Mambo vipi mtazamaji wangu, ni mimi hapa tena Spotlight wako Jesca Mushy, na leo niko kitofauti. Leo nipo kimataifa zaidi. Nataka tuongelee FIFA World Cup, ambao FIFA World Cup inaendelea huko Marekani na mpaka sasa hivi iko hatua ya fainali, ambako inajulikana kama fainali itakuwa ni Chelsea pamoja na PSG kutoka Ufaransa. Niko na mama hapa, nataka anielezee, atuambie kwamba mechi ya Chelsea na PSG itakuwa ni mechi ya aina gani na anaona nini kuelekea kwenye mechi hiyo. Mambo vipi mkaka?
Hapo Adimani J.
Wanakuita nani? Adman J. Tuambie Adman, leo mechi ya PSG na Chelsea unaona nini?
Mechi naona ina ushindani mkubwa kwa sababu PSG ana kikosi bora na kila mtu analijua hilo.
Kwani Chelsea hana kikosi bora Adman?
Ana kikosi bora zaidi. Na naweza kusema sababu zaidi kwa sababu gani? Kwa sababu ni zaidi kwa sababu Chelsea kikosi chake ni kile ambacho kina fight sana uwanjani. Sasa akiona kombe. Kama nakumbuka Chelsea kwenye kombe lao japo lilikuwa dogo, lakini alifight sana, ilionekana kama analitaka. Kwa hiyo leo pia finali naona itakuwa na msimu kwa sababu wote ni mabingwa wa makombe tofauti, mwingine ni UEFA, mwingine Europa Conference.
Kwa hiyo tuseme mechi ya leo ni mechi ya mabingwa.
Ni mabingwa wanakutana.
Sawa, Adman, naomba wewe unitajie kikosi chako cha bora cha mashindano haya ya FIFA World Cup kuanzia alivyoanza mpaka alipofikia hii hatua hii ya fainali.
Kikosi bora pale, kikosi bora changu ambacho najua hata kama nikimpanga na timu yoyote najua inashinda.
Kitaua, yeah.
Kitaua. Pale nitaanza golini, nitaanza na Courtois.
Why Courtois kutoka Madrid?
Courtois ni kipa ambaye amesave sana, japo wanasema Donnarumma ana clean sheet nyingi kwa sababu ana mabeki wanaomlinda.
Ana clean sheet nyingi ya.
Ukiangalia pale ni ngumu kupita kwa mabeki wa PSG kwa sababu wale ndio wamemsave sana, kwa sababu ndio wamefanya kazi kubwa sana. Lakini Courtois mabeki wake wale wabovu, mabeki ambao pale nyuma
Kwamba Courtois ana mabeki wabovu, lakini yeye mpira ukifika kwake anaweza kusave, lakini mwingine unaona kwamba yeye anakuwa analindwa na mabeki, ndio maana amepata clean sheet nyingi.
amelindwa sana sababu ukicheki pale Nuno Mendes ni beki tosha ambaye ni sasa na wachezaji wawili uwanjani ovyo. Ukicheki Ashrafu ni mpambanaji, mabeki wale ukicheki pale kati kuna Pacho, kuna Marquinhos, wote wapambanaji. Lakini ukicheki pale kwa Courtois mabeki wake wote unaweza kusema hana uzoefu, hana experience.
Courtois. Kwa hiyo wewe unaona kwamba Courtois ana deserve kuwa kipa bora kwenye kikosi chako wewe.
Kipa bora. Kipa namba 1 pale. Nikiweka namba 2 nitaondoka na Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi.
Beki mmoja hivi hatari ambaye ni Morocco, ana spidi, unaona ni rahisi kuchukua mpira kwa mpinzani. Halafu namba 3 namweka Nuno Mendes, anajulikana yupo open. Huyu ni beki ambaye anasumbua Ulaya karibu wote, mpaka sasa hivi mafuadi wanajiuliza jinsi gani ya kumpita. Kiangalia namba 4 pale nitamweka Marquinhos. Ni Mbrazili mmoja hivi anajua mpira na ni captain wa PSG. Haya, namba 5 pale, namba 5 nitamchukua yule nani yule, nitamchukua yule Pacho. Pacho japo alikuwa na nidhamu mbovu lakini amekaba kweli na ndio amemfanya Donnarumma awe na clean sheet nyingi. Bila
Ana nidhamu mbovu kwamba unamaanisha ni kwamba nini yani? Nidhamu yake
alikuwa kadi nyekundu hizi yani kidogo alikuwa hana nidhamu, lakini pia kwenye kukaba anajua sababu ndio wamemfanya Donnarumma awe na clean sheet zote hizo. Ndio maana safu nimeweka karibu yote ni PSG kwa sababu wote kutokana na kipa alivyomlinda.
PSG nimeona
Haya, nikiweka namba 6 nitamweka Caicedo wa Chelsea yule pale. Ni miongoni mwa namba 6 ambao wamekaba sana. Sababu ukiangalia mpaka Chelsea anafika hapa wameshambuliwa sana timu tofauti tofauti.
mpaka wamefikia hatua ya fainali.
Yaani finali wameshambuliwa sana, wamelinda sana, wameshinda ushindi wao mapema, wamelinda kwa sababu ya Caicedo pale kuna kaba mpaka unyayo. Namba 7 nitamweka Dowe. Dowe nitamweka pale. Alafu namba 11 nitaondoka na Leonardo yule wa Al Hilal.
Mbona Al Hilal
Al Hilal yule amefanya kazi kubwa sana Leonardo.
kumbuka kwenye mechi ya Man City walikimbizwa sana.
Amekimbiza sana Man City. Kuna sometime nilikuwa naangalia Al Hilal wako narudi nyuma wote. Lakini wakamwacha Leonardo, lakini Leonardo akanaweza leo mabeki ambao wale mabeki ambao kuna baadhi ya wachezaji wakubwa wa Uingereza wameshindwa kupita pale. Lakini Leonardo na ameshinda karibu magoli mawili.
Ukiangalia pale namba 10 nitamweka Ousmane Dembele. Huo kabisa hiyo ipo wazi, namba 10 Dembele.
Ningeshangaa kama usingemtaja.
Namba 10 nitamweka Dembele, alafu nyuma yake pale nitamtia na Vitinha. Namba 8 nitamtia Vitinha. Namba 9 langu, kama namba 9 langu hilo ambalo yani nikiangalia timu yake imefanya vibaya japo imefika nusu, lakini wanasema yeye anastahili pongezi. Gonzalo.
Yeah.
Gonzalo amedeserve, ameonekana namba 9 ambaye ana kiu na goli.
Anapambania magoli.
Anapambana ni muda wote amekaa anatafuta space apite huku ashinde, namna gani apite hivi. Unaona? Huyo ndo Gonzalo. Obviously ndio kikosi changu bora.
Hicho kikosi chako unaona ukikiweka na kaka, kikosi chako ni hatari. Hongera sana.
Asante sana.
Una lipi la kuongezea kwenye mashindano haya ya FIFA World Cup?
Mashindano haya yalikuwa ni mazuri, yalikuwa na ushindani. Obviously mashindano haya tumeangalia timu ambazo nyingi zimepambana, timu nyingi zimepambana. Kwa mfano kama Al Hilal ndio timu yangu ambayo imepambana kiasi cha kwamba mpaka leo naumia kwa nini ameondoka. Yaani nikikaa chini najiuliza Al Hilal kwa nini ameondoka. Na naweza nikailani timu iliyomuondoa kama mimi nipo Saudi Arabia.
Kwa nini kama mbona kama imekuuma sana?
Amepambana sana. Ujue kwanza timu ya Saudi ya kumfunga timu ya England ni ngumu sana. So England kutoka sare na Real Madrid ambayo ni timu moja hivi kubwa duniani ambayo ina nyota 5, ni timu zenye hadhi ya nyota 5. Alafu inatoka sare na timu kama Al Hilal. Unaona kabisa kazi imefanya kazi kubwa sana. Na Al Hilal kurudisha goli kwa Man City ni shughuli. Kwa timu Uingereza kubwa zimeshindwa kurudisha goli kwa Man City.
Lakini
Al Hilal kaweza kurudisha, afu karudisha, kaongeza. Man City kapata Raphinha karudisha, kaonyesha kwamba nani anajua kucheza. Man City kapata Al Hilal naye akatafuta la tatu. Umeona? Mechi kwa ngumu, kaongeza mpaka dakika 120 Al Hilal kaamua. Nilifurahi sana, Al Hilal alinikosha siku hiyo. Mpaka nikasema
Afrika pia tunaona walishiriki FIFA World Cup lakini waliishia walipoishia. Wewe timu gani Afrika ilikukosha kwenye mashindano haya ya FIFA World Cup japokuwa waliishia huko walipoishia?
mimi naona Mamelodi Sundowns.
Why Mamelodi?
Mamelodi alipambana sana. Je, Mamelodi hata kufungwa na Dortmund yenyewe ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa sababu unaweza kusema ni quality ya wachezaji ndio mfanya fungwa na Dortmund. Sababu ile mechi kuisha kwa matokeo yale 4-3, unajua ilikuwa chupu chupu.
Chupu chupu mara timu.
Na kwa sababu alikosa magoli mengi pale niliona. Obviously magoli mengi alikosa, japo wangeanza labda na yule namba 9 wangu wa Afrika yule pale kidogo angeweza kuleva matokeo. Sababu nikiona makosa mengi walifanya Dortmund pale Shalulile angeshinda. Angepata chance angeshinda, sababu zile chance nyingi sana alizipata. Mamelodi wakatengeneza.
Kwa hiyo Admani, wewe timu yako kutoka Afrika ile kukosha ni Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns.
Asante sana.
Asante pia.
Ndo hayo tu kwa leo mtazamaji wangu, ulikuwepo na mimi Sport Lady wako Jesca Mushy, pia tupo na Adman Ajay ambaye ametuelezea vitu mbalimbali katika mashindano haya ya FIFA World Cup. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine. Usikose kushare, kusubscribe na kulike.